Hujambo na karibu katika sehemu ya tatu ya mazungumzo yetu yaliyo ndani ya uchambuzi wa barua hii ya kichungaji iliyoandikwa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili inayohusu hasa Injili ya Uhai. Kipindi kilichokwisha kupita cha kwanza kabisa tulijadili kuhusu tuishi Injili ya Uhai, na sehemu ya pili tukajadili kuhusu uhai ni zawadi. Sehemu ya tatu niliahidi tutakuja kuzungumza kwa umakini zaidi kuhusu uhai kama wajibu. Mezani kwa ajili ya mjadala huu na uchambuzi wa kina yuko Emilia Lisakafu, yeye ni katibu msaidizi wa ProLife Tanzania, lakini pia niko na mwenyekiti na mkurugenzi wa ProLife Tanzania. Mimi naitwa Godfrey Mkaikuta. Nyuma ya kamera ni Eric Pasco Jr. ambaye anasababisha mambo yote haya yanaweza kwenda vizuri. Karibuni sote kwenye sehemu hii ya tatu, uhai kama wajibu. Mwenyekiti, karibu.
Asante sana, asante sana mwenyekiti. Pia unamtaja jina lake ili watu waweze kumfahamu.
Naam.
Basi asante sana. Sehemu ya pili kama ambavyo Mkaikuta ametueleza, tumeongea kuhusu uhai kama zawadi. Sasa sehemu hii ya tatu tunaongea uhai kama wajibu, kama wajibu. Na Baba Mtakatifu hapa ameongea mengi sana. Anasema kama kuna kitu cha thamani na kitu dhaifu ambao unatarajiwa kuzaa matunda ya upendo, uhai umekabidhiwa kwa binadamu kama wajibu. Ametukabidhi kama wajibu. Tangu mwanzo wake hadi mwisho wake, uhai wa binadamu ni kitu kitakatifu usiopaswa kuharibiwa. Ni mali ya Mungu. Tumesema kule ni zawadi ya Mungu, hapa ni mali ya Mungu. Uko chini ya ulinzi wake maalum, na mtu mmoja mmoja hana mamlaka ya kutoa apendavyo. Mtu mmoja mmoja, hata niseme hata kikundi cha watu hawana mamlaka ya kutoa kwa sababu sio wao. Uhai ni zawadi kwetu kutoka kwa Mungu. Uhai ni mali ya Mungu.
Hawana mamlaka kwa namna yoyote.
Kwa namna yote ile hawana mamlaka. Kama unafanya ni kiburi. Uharibifu wowote wa uhai wa binadamu unadai adhabu.
Ala.
Adhabu. Popote ambapo mwanadamu anaharibiwa uhai wake, unataka adhabu. Wengine wanasema kisasi. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 9 aya 5. Huu ndio ukweli ambao dini kuu zote duniani na historia ya wanafalsafa na dhamiri ya kila mmoja inathibitisha kama mwangwi wa sauti ya Mungu muumba. Ile usiue, au yani kwamba tu ukiua unasikia ndani yako sauti, sauti inakwambia kama ile ya pale ya ile ya Kaini na Abeli, kwa nini umeua? Na mara unajisikia vibaya, sikia vibaya, na mara nyingi sana unatarajia kutoroka. Angalia hata dereva kwa mfano anaendesha gari, mabasi makubwa, malori hayo, anagonga watu, bam, anaua. Anafanyaje dereva?
Anakimbia.
Anateremka, anakimbia, kwa sababu sauti ya kifo cha wanadamu kile kinamtafuna ndani ya moyo wake.
Dhamiri.
Dhamiri
Ulitoa tafsiri nzuri sana ya dhamiri wakati fulani.
ndio sauti ya Mungu, sauti ya Mungu unaisikia ndani yako, sauti ya Mungu.
Ni sauti ya Mungu.
Kwa hiyo Mungu alipotoa amri usiue, alikuwa na maana hiyo. Ni kiini cha amri 10 za Mungu. Ni amri ngapi? Ya 5, sio? Kwa hiyo kuna 4 huko, kuna 4 kule mwishoni, 5. Ni kiini cha amri za Mungu. Hiyo usiue ni kiini cha amri za Mungu. Na unasoma hiyo katika kitabu cha Kutoka sura ya 34 aya 28.
28.
8.
Usiue.
Usiue. Kwa hiyo katika sura hii ya 3 Baba Mtakatifu anathibitisha ukuu wa uhai, wa thamani ya uhai ambao unatutaka tuuheshimu, tuudumishe, tuuhudumie, tuupende. Baba Mtakatifu anapendekeza kweli za kimaadili zinazohusiana na heshima kwa uhai wa binadamu. Anasema nini? Kwanza anatamka kwamba tendo la makusudi la kuondoa uhai usio na hatia daima ni uovu mkubwa, ni evil, ni dhambi kubwa, ni uovu mkubwa. Damu ya ndugu yako iliyotoka ardhini inanilia mbinguni.
Na pia nani, samahani kwa kukatisha, nani Onani pia sauti hiyo anaisikia.
Huu ndio mwangwi huu. Ona ni hapana, ona ilikuwa kitu kingine, ilikuwa tofauti.
Aha. Okay.
Kwa hiyo ule mwangwi ndio dhamiri iwe, ndio inamsuta, inamsuta hapa Kaini.
Mm. Mm.
Na sasa nimesema kwa makusudi tuliongee katika kipindi kilichopita, tuliongea habari ya flash.
Mm. Ndio, ndio.
Kuua mwanadamu
Mm.
katika umri wote ule, katika hali yoyote ile, awe tumboni, awe siku ya kwanza ya kutungwa mimba, awe miezi 3, miezi 8, awe amezaliwa mtu mzima kama mimi, kijana, daima itabaki kuwa ni uovu mkubwa, uovu mkubwa.
Mm. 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 Mm.
Na ndio maana pale tulisema pale mwanzoni kwamba uovu huu daima unadai adhabu, unadai kisasi.
Mm. Mm.
Katika ile pale mwanzoni tulisema unadai kisasi.
Mm. Mm.
Sasa katika kundi hili la uovu mkubwa tumesema kuna utoaji mimba, kuna euthanasia.
Mm. Mm.
Unajua euthanasia?
Mm.
Euthanasia. Na nadhani sijui mimi ningetamani pia tuingize
Wasikilizaji na watazamaji sidhani kama wanafahamu kutosha kuhusu euthanasia.
euthanasia.
Maana utoaji mimba imekuwa neno linafahamika.
Linafahamika.
Mm.
Euthanasia ni kumuua mtu ambaye maisha yake yanakabiliwa na mateso na maumivu, hasa katika umri mkubwa, katika ulemavu, hasa katika hayo, utu umri mkubwa na ulemavu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mtu mwingine awe ni mganga awe sio mganga, anaamua kuondoa uhai wa mtu huyu kwa sababu anamhurumia, kwamba kuendelea kuishi kunamletea mateso na maumivu.
Mm.
Ndiyo euthanasia.
Mm.
Naam.
Hapo katika huu uovu mkubwa pia naona kama Yuda pia anaweza akaingia katika hii nafasi, kwa sababu yeye pia si alisababisha Yesu aingie katika hali ya mateso mpaka kifo.
Mhm. Mm.
Yuda yupi? Walikuwa Yuda.
Yuda Iskariot.
Aha.
Ehe.
Ala, kumbe kuna yule wawili. Afafanue au vipi?
Ehe. Kwa hiyo alisababisha kile, lakini ile pamoja na kupata zile hela hakuweza kuzitumia.
Mm. Mm.
Dhamiri pia iliamka.
Ndio maana alikimbia,
Pesa za hila.
Eh,
ndio maana alikimbia.
Mm.
Akakimbia, wengine wanasema alijinyonga,
alijitupa,
Mm.
wengine alijinyonga.
Mm. Mm.
Anakimbia nini? Anakimbia dhamiri ili inamtesa ya
inamtesa
Mm.
kumuondoa
Kuondoa uhai.
mtu, kumweka mikononi mwa wauaji
mauaji.
Mm.
mtu asiyekuwa na hatia.
Mm.
Ndio ndicho nadhani hapo inaingia hiyo. Kwa hiyo tukumbuke wapendwa, hata kama ni binadamu wa siku moja katika tumbo la mama, wa mwezi mmoja katika tumbo la mama, kuondoa uhai wake daima itabaki kuwa ni uovu mkubwa, uovu mkubwa.
Mm. Mm. Mm.
Na tumesema tumeshaongea mambo gani yanaingia katika hilo.
Naam.
Nimesema pia hata majaribio, yani kumuua mtoto mchanga ili utumie viinitete vyake kufanyia majaribio, hata kama majaribio yale yatapelekea kupata dawa ya kutibu mtu, bado ni uovu mkubwa.
Mm. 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 Mm.
Yani unajua, yani unachukua viinitete vya mwanadamu unatengeneza dawa, kwa mfano, au akina mama wanajua zaidi, ukamfanya aonekane bado kijana, bado kijana, bado ni uovu mkubwa.
Mm. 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 Kwa maneno mengine, ikagundulika kwangu mimi na umri wangu huu ndio nao, sehemu ya mguu wangu inaweza ikapatikana dawa ya kutibu binadamu. Ukakatwa mguu huu ili atibiwe binadamu, ipatikane dawa ya kutibu binadamu.
Kukata mguu peke yake sio shida sana, ile kukuondoa, kukuua, ili mguu huu utumike kutibu mtu ni uovu mkubwa.
Eh, eh. Kuniondoa. Mm. Eh.
Kwa hiyo katika hali hiyo basi, unajua unapotumia viini tete ni kwamba unafanya uhai wa mwanadamu uonekane kama kitu cha kibiolojia, tishu, kama tu tishu ambayo unaweza kuiondoa ukaiweka hapa ukapeleka pale. Unaudhalilisha, unamdunisha huyu binadamu. Kuhalalisha kisheria kufanyika kwa vitendo hivyo ni kinyume na utoaji wa haki, ni kinyume na maslahi ya kijamii na haki za mtu binafsi. Kuhalalisha, yani kuhalalisha kuua binadamu, uite kutoa mimba, uite lugha gani ile, ni kinyume cha haki. Unaelewa? Bunge likikaa kusema ndio watoto matumboni wauawe, hata kama ukiita ni kutoa mimba, ni kinyume cha haki za binadamu, lakini pia ni kinyume cha maslahi ya kijamii.
Limehalalisha,
Kwa hiyo vinakosa uhalali wa kimaadili. Ni muhimu kutambua kuwa hata katika hali ya matendo maovu kutungiwa sheria za kuyahalalisha, dhamiri ya mtu binafsi lazima itambuliwe, na huu ndio wajibu mkubwa wa kila Mkristo. Kwa mfano, sheria imetungwa ya kutoa mimba. Sasa madaktari wanaambiwa ndio mfanye nyinyi kazi hiyo. Daktari anao kwa mujibu wa dhamiri yake anayo uhuru wa kukataa kushiriki vitu viovu. Naam, sawa sawa. Anao uhuru wa kukataa kushiriki vitendo viovu, asilazimishwe. Lakini nafahamu kuna baadhi ya nchi katika dunia hii ambako sheria zile zimetungwa na kama unakataa, kama daktari anakataa, anaonekana yeye ana hatia na anafungwa. Ndio shida hiyo. Kwa hiyo ni wajibu mkubwa wa Kikristo, Mkristo ambaye daima anakatazwa kushirikiana na maovu. Hiyo ilikuwa ni sehemu yetu ya tatu ambapo Baba Mtakatifu anauzungumza uhai kama wajibu wetu.
Naam.
Wajibu gani? Tuupokee, tuulinde, tuuheshimu, tuutunze. Lazima uheshimu kwa namna yote ile, ni wajibu wetu, wajibu kila mmoja.
Naam.
Kwa hiyo kutendea vibaya ni maovu, na uovu daima unadai adhabu. Naam.
Uovu daima unadai adhabu, kama anavyomaliza mwenyekiti na mkurugenzi wa ProLife Tanzania. Tunakoma hapa kwa muda, tutakutana kwa ajili ya kuzungumza jambo kubwa kabisa ambalo linatamatisha mazungumzo haya yanayohusu sehemu chache ya Injili hii ya Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili inayohusu hasa Injili ya uhai. Naitwa Mwalimu Mkaikuba.